Chama kimoja hakitoteuliwa kwanza mpaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itakapojiridhisha.
Wagombea wengine ruksa kufanya kampeni zao, lakini Maalim Seif itabidi asubiri hadi pingamizi dhidi yake itatuliwe. Lakini je, ni kipengele gani ambacho kimewekewa pingamizi? Faina tena.
Kwa mfano, kipengele cha karatasi ya kiapo ilipaswa iandikwe tarehe 9 mwezi wa 9, lakini iliandikwa tarehe 7 mwezi wa 7. Hiyo ndio pingamizi yao ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni pingamizi, lakini tume bado haijatolea uamuzi na lazima ikae. Baada ya kukaa ndipo itatolea ufafanuzi baada ya hizo pingamizi ambazo zimeweka. Na kiujumla vyama vyote viwili vimepinga swala hilo.
Pingamizi dhidi ya Maalim Seif imezua gumzo katika baraza za kahwa na maeneo mbalimbali Zanzibar. Lakini hatua hiyo ni miongoni mwa taratibu za kisheria zinazotumika katika kuhakiki wagombea.
Maoni yangu mie, kutokana na pingamizi iliyokuja kutokana na Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa ACT. Kwa hivyo kila mmoja tuna majonzi ya kuona kama hizi pingamizi zilizokuwepo ni feki tupu.
Ni kweli Maalim Seif kwa pingamizi mji mzima, kila unapopita area za Zanzibar hii unaikuta story ni hizo tu za kuhusiana na Maalim Seif.
Itakumbukwa kuwa hata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CCM Dr. John Pombe Magufuli pia aliwekewa pingamizi na mgombea wa Chadema Bwana Tundu Lissu, na pingamizi hiyo ilitupwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Hivyo Wazanzibari wengi masikio yao wameyaelekeza kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, ambayo inatarajia kusikiliza pingamizi hiyo jioni ya leo. Salma Said, DW, Zanzibar.